Hello. Niko room. Shwari, tumambo hivi. Nani, Samia? Ameshatumbua mtu. Kwenye hebu ngoja nijaribu kuangalia mtandaoni humu. Itakuwepo tu lazima. Nani huyo? Wa TPA. Yule Kakoko. Hebu ngoja nicheki basi, ngoja nicheki.
Bwana vipi?
Samia kashaanza mambo bwana huko.
Eh?
Kamtumbua mtu bwana.
Waacha bwana.
Kamtumbua mtu, nasikia mkurugenzi wa bandari kashatumbuliwa huko. Ngoja nicheki.
Bwana.
Ali. Bwana nasikia nani Mama Samia kashamtumbua mtu huko, ndo najaribu kuicheki hapa. Kamtumbua
Mambo si mambo.
Ameanza kazi au sio?
kamtumbua mkurugenzi wa TPA, mamlaka ya bandari.
Nilikuwa nasikiliza hapo.
Ulikuwa unasikiliza nje?
Alikuwa anakabidhiwa ile ripoti ya nani ya huyu CAG, mkaguzi mkuu wa serikali. Sasa
Niliona jana kwamba itakuwa leo pale nani Chamwino Dodoma.
walisema ingekuwa leo. Kwa hiyo wakati anakabidhi nadhani kutokana na ile ripoti akafanya hayo maamuzi aliyoyafanya.
Ndo kamtumbua.
Amemtumbua.
Nani yule ameanza mapema sana?
Tunasema ameanza kazi mapema. Deusdedith Kakoko wa nani wa TPA wanasema nani meneja wa mamlaka ya bandari Tanzania.
Kakoko Mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania.
Mkurugenzi yes, mkurugenzi. Mkurugenzi ni meneja.
Mkurugenzi.
Mkurugenzi, mkurugenzi.
Noma sana. So unajua mama kashaanza moto wake. Watu si walikuwa wanamchukulia forward.
Na ndio hivyo.
Wewe ushaambiwa aliyesimama hapa ni nani?
Ni rahisi.
Ni rahisi ya.
Na anatembea mle mle sasa. Alafu sasa unajua kilichonishangaza ni kwamba kama kaanza na bandari.
Kabisa. Naam.
Unakumbuka hata kipindi kile wakati JPM anaingia madarakani alianza wapi?
Ni moja ya sehemu ambazo alianza nazo mapema ilikuwa ni pamoja na bandari. Nadhani ni kutokana na unyeti wa ile sehemu. Unajua ndio nadhani ni sehemu
Bwana kweli kweli bwana. Naona video hapa.
Tujapata vizuri.
Hebu ngoja tumsikilize kwanza.
Okay, nyinyi ndio unaambiwa hapa kazi tu.
Noma sana.
Hapa kazi inaendelea.
Ngoja ni play.
Lakini katika ripoti yako nimeona pia ubadhirifu mkubwa uliofanywa katika shirika la bandari. Naomba TAKUKURU, hii ni special kazi, jishughulishe pale. Najua waziri mkuu aliunda kamati na wakafanya uchunguzi kidogo pale, na mambo yaliyotoka hatua chache zilichukuliwa. Lakini imani yangu ni kwamba kama kuna ubadhirifu ndani ya shirika, na kwa ripoti ile ulionikabidhi jana jioni, kuna ubadhirifu kama bilioni 3.6, karibu bilioni 4. Lakini wakati waziri mkuu amefanya ukaguzi, waliosimamishwa ni hawa chini huko. Naomba mara moja nitoe agizo la kumsimamisha mkurugenzi mkuu wa bandari.
Kwa maelezo yake maana yake hapa hajaridhishwa na hatua zilizochukuliwa za kudili na vidagaa tu.
Kwa na yule big shot kule juu na yeye.
Yeah, kwa hiyo na maana yake na huyo mkubwa wao lazima naye ahusike.
I say.
Yaani huwezi kudili na vidagaa ukaacha papa mkuu.
Ila bandarini kuna nini pale? Yaani unajua bandarini naona kuna vichina vichina sana, yani sijajua kuna nini.
Nadhani pale ni kwanza kama ambavyo nimesema mwanzo, ni sehemu nyeti ya uchumi wa nchi pale. Bandari ndio kila kitu kwenye nchi, na kwa sababu Tanzania pia tumebarikiwa kuwa na bahari yenye kina kirefu kile ambacho kinaweza kikaruhusu kupaki kwa meli za mizigo zile kubwa kubwa na nini na nini. Kumbuka uchumi unategemea sana bandari kwa sababu ya usafirishaji wa mizigo, bidhaa mbalimbali za viwandani, za kilimo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kuna wakati fulani ili usafirishe mizigo kama nini mitambo ya kwenye viwanda. Unajua ni mavyuma fulani hivi mazito, makontena makubwa makubwa, yale lazima utumie njia ya bahari, ndio
Sawa.
Noma sana.
inakuwa rahisi zaidi kuliko njia nyingine.
Sasa hii tunawekaje hii kwa Mama Samia hii kwamba ndio kaanza hivyo ama vilikuwa ni viporo?
Ndio kaanza. Nadhani hii ilikuwa ni mwendelezo. Hata Mshua angekuwepo, marehemu JPM angekuwepo, nadhani hili lingeweza kutokea vile vile.
Kwa sababu unajua ripoti ya CAG ni kitu ambacho kinafanyika kila mwaka.
Sawa.
Kwa hiyo ni ripoti ambayo hata angekuwepo Mheshimiwa Magufuli ingeweza kufanyika hivyo.
Hebu ngoja, kuna mshikaji. Hello. Ndio naiona hapa bwana, kweli bwana katumbuka mzee Kakoko katumbuka.
Kaenda.
Kakoko.
Amepata alichostahili.
Na ndio haki yake.
Yeah.
Nimeiona hapa ndio naisikiliza vizuri. Nitakwambia basi baadaye, tutaongea vizuri baadaye, ngoja ni check nayo kwanza. Ah, poa poa. Kwa hiyo no man, na unajua lingine, kumbuka JPM alivyoingia madarakani, alienda bandarini.
Yeah.
JPM kafariki. Mama Samia kaanza tena pale pale bandarini.
Pale pale.
Na kama unakumbuka pia hata Hussein Mwinyi Zanzibar kule.
Kwa kule Zanzibar, yes.
Alianza huko huko.
Bandari kuna malengo yaelekea.
Ile ni sehemu nyeti, ni sehemu nyeti. Yaani ni moja ya sehemu ambapo nchi inaitegemea katika swala zima la uchumi. Kwa hiyo lazima waangalie kwa jicho la kipekee sana pale.
La uchumi ni kweli kabisa. Ah, isee noma sana.
Lakini kwa maana ya huo ufuatiliaji wa mara kwa mara inaonekana basi ni sehemu korofi.
Korofi inaonekana.
Yaani wale wapigaji wale wajanja wajanja wengi wako pale.
Wako pale.
Inaonekana kuna namna ambavyo labda wakiziba mianya kwa upande huu watu wanabuni tena njia nyingine za kufanya ubadhirifu, labda kupitisha mizigo kinyemela na nini na vitu vya namna na kusababishia serikali hasara kubwa. Kwa hiyo akaona ni sehemu muhimu sana ya kuwa wanaitupia jicho mara kwa mara.
Kuna
Nice.
Na ni kitu kizuri.
kitu kimenistua hapo kuhusu Mheshimiwa Jafo hapo na yenyewe.
Nimesikia
Nilimsikiliza Mheshimiwa Rais wakati anapokea hiyo, alizungumzia kuhusu TAMISEMI.
amezungumzia TAMISEMI pia.
Anasema pamoja na ripoti iliyotolewa ambayo ilikuwa inataja maeneo mengine kwenye kwa mfano mashirika ya umma na nini, lakini akaelekeza kwamba TAMISEMI, unajua kwenye halmashauri serikali inafanya kazi kwenye mfumo wa namna mbili, kuna serikali kuu lakini kuna zile serikali za mitaa ambazo zinaendeshwa kupitia halmashauri, manispaa na vitu vya namna hiyo.
TAMISEMI.
Na kwa utaratibu wa kawaida ni kwamba wenyewe huwa wanatumiwa fedha za miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini hata fedha za kuendesha ofisi za wakurugenzi ambao wanatekeleza miradi mbalimbali ambayo inaenda kuwagusa wananchi moja kwa moja. Yaani wale ndio wawakilishi wa serikali kwa ngazi ya chini ambao wanafanya kazi na wananchi moja kwa moja. Sasa kwa maelezo ya Mheshimiwa Rais, maana yake anataka na kwenyewe kule kuangaziwe, kwa sababu inaonekana pia kuna mianya ya matumizi mabaya ya fedha za serikali. Kwa hiyo amemwomba CAG aongeze nguvu kule. Hii habari ya kusema amepata hati safi kwa halmashauri nyingi, manispaa nyingi, kitu ambacho yeye anaona hapana, kuna kitu cha ziada kinatakiwa kifanyike.
Sawa sawa. Hajaridhika nayo sana sana kwa ujumla yani.
Kuna kitu cha ziada kifanyike. Yaani kama ni mianya na kule, upigaji ni mwingi sana kule.
Noma, I said noma sana. Noma sana. Lakini anyways, mimi naona mambo yatakaa sawa tu. Kwa hii kunyoshwa hii, maana hii ni kuwanyoosha kweli. Naamini kabisa kwa nguvu ambayo amekuja nayo Samia pale.
Kwa mfano nilikuwa na wakati naangalia ile taarifa yake, nilikuwa nimependa sana ile style yake. Anaongea taratibu, yani kama hataki vile, yani kama anakupepea hivi.
Lakini
Yani yani kama unachinjwa huku taratibu, yani
Lakini ndio unaenda hivi. Taratibu.
unachinjwa alafu huku anafutafuta na ile damu kidogo, unachinjwa alafu damu.
huku unapepewa. Yes.
Noma sana.
Yeah, kwa hiyo kama walizoea staili nyingine ya mzee Magu, labda akifanya mambo yake, unaelewa anaonekana tu hata ukimwangalia kwenye usoni mwako anasema yeye kwamba huko bwana ameghadhibika, hivyo, lakini mama anatoa maamuzi magumu, lakini
Kwamba anategemea kukifanya kitu kama hicho. Lakini ni taratibu.
Huko.
akiwa yuko calm, akiwa yuko
Nice.
Mimi nadhani sasa Watanzania watakuwa wanaamini sasa kwamba sasa sio kwamba tumepoteza zaidi.
Hatujapoteza mama
Rais yupo.
Rais yupo na yupo
I mimi
Samia
imara.
yani mimi nakwambia jembe lipo.
yuko imara, na ni kweli tuna jembe.
Jembe lipo.
Ukiangalia hata namna ambavyo alikuwa anaitathmini ile taarifa yote kwa ujumla, yani sio mtu tu mwepesi mwepesi tu ambaye wanasema umemlisha matango pori kapokea kama alivyo, alafu anasema yes mmefanya vizuri.
Amna.
Hapana, yale maeneo yote ambayo aliona hapa bwana, hapana, kuna kazi ya ziada ambayo tunataka tuifanye.
You know?
Alisema hilo wazi kwa ajili ya kuboresha utendaji wa serikali, lakini pia kudhibiti mapato ya serikali ambayo ameona yanavuja kwa njia mbalimbali sana. Lakini kuna lingine la nini, shirika la ndege kuingiza nini ya kuingiza hasara ya takriban shilingi bilioni na nini, maisha yakawa yanaendelea.
La ndege ATCL.
Kwa hiyo
Nachokiona JPM ameondoka. Unajua ni juzi tu Ijumaa hapa amezikwa, lakini mambo yameanza.
Mapema sana.
safi kabisa, tunazika leo jioni, tunaanza kesho, kesho tunaanza kazi na maisha yanaendelea.
Mambo yameanza. Hatuwezi kuendelea kwa sababu unajua si swala la kuanza kuendelea kuhuzunika sana, mambo mengine yakalala.
Tutapoteza ya. Of course tunamshukuru Mungu kwa yote, kwa kutupatia rais wa aina ya Magufuli. Tunachotakiwa kufanya ni kushukuru yale maisha yake ambayo Mungu alitupatia fursa kuishi naye, kututendea yaliyo mazuri aliyoyatenda.
Tunamshukuru na siku zote tutabaki kuendelea kumwombea.
Ila mimi niwaambie,
Lakini watendaji wake kusema kweli wanatakiwa wamwenzi kwa kufanya kazi aliyo kwa vitendo, kwa kazi ambayo ameifanya.
Kwa vitendo.
mimi nawaambiaje?
Wafuate mle mle, na kwa dalili hizi za leo tulizoziona ni dalili nzuri. Watu wamuunge tu mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye ni mtu mmoja, ni kiongozi mkuu, lakini ili shughuli za serikali ziende
Kuna ambao wako
Kuna watendaji.
lazima wale watendaji wake wa karibu waweze kumsaidia kwa karibu sana, wasimtupe mkono, vinginevyo mambo yanaweza kuwa magumu.
noma sana.
Yeah.
Ya, kwa kifupi ni kwamba hizi taarifa mimi zimenirejesha yani kwenye matumaini.
Au sio?
Nilikuwa na wasiwasi kidogo, unajua kipindi kile wakati yuko makamu.
Ulikuwa na wasiwasi na kina mama, sio?
Lakini sasa hivi uhakika.
Yeah. Mama jembe, mama jembe.
Mama ni jembe.
Mama jembe. Mama ndio kila kitu ya.
Anyways. Kwa hiyo Kakonko ameenda.
Kakoko ameenda, amepumzishwa ili kupisha uchunguzi.
Amepumzishwa. Amepumzishwa kwanza ili kupisha uchunguzi, na inaweza ikabainika pia baadaye kwamba hakuna shida kwake.
Hana hatia. Of course kama hatakuwa na hatia atarudi kazini.
Inawezekana, inawezekana.
Atarudi kazini.
Asituelewe vibaya, tumempumzisha kwa lengo zuri tu, kwa nia njema, kiroho safi, sio kwamba hatumpendi, lakini hapana, tunatanguliza maslahi ya taifa mbele.
Sawa.
Tunataka tuone pale ndani kulikuwa na nini. Kama kuna mahali tutaona yeye kwa nafasi yake kama kiongozi mkuu alizembea, basi swala la kuwajibika halitakuwa habari ngeni. Haitakuwa habari ngeni.
Lazima hatua zichukuliwe tu ili kuweza kuweka mambo sawa.
Yeah, sawa sawa. Kwa hiyo ndio hivyo, ukiwa mkubwa mahali lazima uanze kwa kuwajibika wewe mwenyewe, sababu wewe ndio unayetarajiwa kusimamia mambo yaende, si ndio? Kwa nini yaliharibika yakiwa chini yako?
Sawa.
Ulikuwa wapi?
Da, ila
Unaambiwaje? Unaambiwa kama hautaweza basi tutakusaidia.
Yeah. Au sio?
ni kweli. Mimi nadhani acha mambo yaende.
Acha mambo yaende. Yameanza, tunasema yameanza kuflow vizuri, au sio?
Yani kwa flow hii. Acha kabisa.
Ni dalili njema hizo. Yaani Mheshimiwa Magufuli huko aliko, nadhani kama anasikia na kuyaona, ameanza kutabasamu. Yaani siku yake tu ya kwanza au ya pili
Mafadhali. Kumbe
Anaona
akiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, anasema yes, nimeacha majembe na at least ameanza.
hivi hii ni tumbua, kwa hiyo ni tumbua yake ya kwanza kabisa akiwa rais.
ya kwanza kabisa.
Ameweka rekodi.
Tumbua ya kwanza kabisa akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni vile tu, yes, ni vile tu
Tumbua season 1.
Deusdedit Kakoko kwa bahati mbaya sana kwake ni kwamba ameenda kuweka rekodi ya kwanza na kutumbuliwa na rais.
Kutumbuliwa na
Ameingia kwenye kitabu
Yeah,
kwa
cha
na yes.
hiyo Mama Samia huko ameweka rekodi ya kumtumbua.
Yeah. Ni kweli.
Lakini na Kakoko naye.
Naye ameweka rekodi ya kutumbuliwa kuwa mtu wa kwanza chini ya serikali ya Mheshimiwa Samia.
Kaweka rekodi na yeye kutumbuliwa. Ana bahati sana.
Kwa hiyo maana na watu wengine hapo walipo ambapo wamepewa majukumu ya kusimamia taasisi mbalimbali, ya kusimamia wengine, wasidhani nchi inaenda kupoa.
Bwana aje.
Hapana. Serikali ipo macho, na kama alivyoahidi Mheshimiwa Samia kwamba watafanya kazi. Kwa hiyo watu wasilale, wasirudi nyuma, wasidhani kwamba sasa mambo yataenda kuwa mteremko kwa sababu ya kumpoteza marehemu Magufuli.
Hamna kitu kama hicho.
Kwa hiyo wawe makini.